Okay, ngoja leo tuangalie namna ya kuediti picha kwa kutumia frames au kwa kutumia wallpaper. Katika Play Store utaingia, utaandika neno app for photo frame au wallpapers, utakutana na wallpapers nyingi pale, lakini leo hapa tuangalie hii water photo frame, water photo frame hii hapa. Hapa kuna start, kuna my work, kuna rate. Unaweza ukaanza hapa kwenye start, unabonyeza, unaona hapa kuna water frame nyingi sana. Kwa hiyo unachagua hapa moja hapo, tuchague hii hapa, yachagua hapo. Halafu picha zako je, ziko wapi? Unataka upige picha moja kwa moja kwenye kamera au uchukue kwenye WhatsApp au wapi? Tuingie hapa kwanza gallery. Gallery utakutana na picha zako pale labda, au kama uhifadhi gallery, kwenye gallery nachukua picha maybe unachambua picha unayotaka wewe uweke picha gani, akuweke picha gani, alafu kisha chagua picha namna hii, napiga alama ya kusogeza mbele, select photo tayari, select photo, kisha select photo unabonyeza hapo. Nakuletea muonekano namna hii. Hapa chini kuna free, kuna fit image, lakini unaweza kuweka free hivi kwanza, kwamba utakuweka image yako wapi. Okay, na hii ndio picha yako. Tuweka mfano wa katuni hii. Vile vile picha unaweza ukachukua, labda imekaa vibaya, unaweza ukarotate, unabonyeza kwenye hapo hizi alama za kuzunguka, una rotate namna hii, una rotate, una rotate inapokaa sawa sawa. Kisha kaa sawa, ndipo napiga tiki hapa, kisha piga tiki. Unaona sasa hapo, unaangalia picha yako hii hapo hapo hapo, jamaa anachungulia na ujicho wake hapo. Unaweka picha yako hapo, kishaweka, kisha una save, save successful. Kwa picha yako unaweza ukashare Facebook, ukashare Instagram au kokote kule. Mpaka hapo nakuwa umemaliza kazi ya kuedit.